Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za Mbiu ya KTN. Gavana wa Bomet Isaac Ruto amesema kwamba kuna njama ya serikali kuwapokonya ardhi jamii ambazo muda wake wa kukodisha umekamilika. Akizungumza huko Bomet, Ruto amesema kwamba baadhi ya hizo zitatakiwa ama baadhi ya ardhi hizo zinatakiwa kurejeshwa mikononi mwa kaunti.
Wengine wanataka kuiba mashamba yetu ya chai. Wanataka iba mashamba yetu ya chai. Hawa serikali ya Jubilee mumebadilisha sheria. Ati sasa nyinyi ndio mtaamua nani atachukua shamba yetu lease ikikwisha. Na hii shamba ni ya wazazi wetu. Kweli ama ni uongo? Nyinyi mnakaa mashamba hakuna konoin sahi, mnaishi kwa half an acre ama quarter of an acre. Na kuna watu wanataka kutawala mashamba yetu. Sisi tukuambia lease ikikwisha shamba irudi kwa counties. Ama namna gani? Wanaoishi hapo waamue shamba yao itaenda namna gani. Sisi tunasikia wengine wanasurura hapa na kusema ati mashamba sasa itarudi, ati itarudi kwa wale walikuwa naye. Sisi hatutaki hiyo maneno.
Na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa anadai kwamba serikali ya Jubilee imekuwa ikipeana hati miliki gushi kwa wakazi wa Pwani katika azma ya kuwarai wawapigie kura katika uchaguzi mkuu ujao. Jumwa amesema kwamba ni jukumu la mahakama kuamua iwapo hati miliki ni halali au gushi. Alimlaumu waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi kwa kuingiza siasa katika swala zima la hati miliki hasa Pwani ya Kenya.
Sasa wamekuja kutuzuzua sisi, na hivi nawaambia, maanake walikuwa wakija post wanasema wanasuluhisha matatizo ya mashamba kwa kupeana title deed. Koti imefanya ruling ya kwamba hizo title deed ni feki. Kwa hivyo sisi wa Pwani tumehadaiwa kwa kila njia ndani ya serikali ya Jubilee. Na mimi nasema ni masikitiko makubwa sana.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu ya awali ya maafisa wa muungano wa madaktari na wahudumu wa afya nchini KMPDU kusema kwamba wako tayari kuelekea hata gerezani iwapo mashauriano kati yao na serikali yatafeli. Na hii leo akizungumza kwenye ibada ya maombi kanisani Komarock hapa jijini Nairobi, mtazamaji, katibu mkuu wa KMPDU Ouma Oluga amesema kwamba muungano wake umeipa serikali nafasi kubwa ya mazungumzo, lakini hadi sasa maafikiano yamezidi kuwakwepa, na basi maafisa hao wanatishiwa kifungo iwapo kufikia siku ya Alhamisi, mtazamaji, hawatakuwa wamekomesha mgomo. Mgomo huu mtazamaji umekuwepo kwa siku 49 kufikia hii leo. Na basi naungana na mwenzangu mwanahabari mwenza ambaye yuko katika afisi zetu jijini Nairobi, Mark Namaswa, ambaye amekuwa akifuatilia sana mgomo huu ili aweze kutupa zaidi kuhusiana na msimamo wa KMPDU. Mark, iwapo unanipata, je, ni siku 49 sasa. Msimamo wa KMPDU ni kwamba iwapo maafikiano hayo hayatafikiwa basi hao wako radhi hata kwenda jela. Je, umezungumza nao wanasema nini tena?
Naam, kumbuka zikiwa siku 49 inamaanisha kwamba ni majuma 7 ambayo yamekamilika tangu mgomo uanze. Na kufikia sasa maafisa wa KMPDU wanasema kwamba iwapo itafika Alhamisi wakati ambapo wanatarajiwa kufika ama kutiwa gerezani iwapo hawajakomesha mgomo, basi wataelekea tu gerezani, kwa sababu wanasema kwamba huko mgomo wao wa sasa sio tu kujitafutia nyongeza ya mshahara, bali wanapania ama wananuia kuboresha huduma za afya nchini, na basi iwapo itabidi waende gerezani kwa sababu ya kupigania haki zao pamoja na haki za kuboresha huduma za afya nchini, basi wataenda tu kwa bila kulalamika. Lakini sasa changamoto zinazoibuka kutokana na mgomo huu ni kwamba kwa kufikia sasa haijulikani ni watu wangapi wanafariki kila siku kwa kukosa huduma za madaktari, na hali inazidi kukua ile ambayo ya kubahatisha, kwa sababu hamna takwimu za kuashiria ni watu wangapi ambao wanafariki kila siku kwa sababu madaktari wapo. Ingawa wahudumu wengine wa afya wamerejea kazini, lakini bado ukosefu wa madaktari unamaanisha kwamba huduma kama za upasuaji haziwezi kufanyika kwa sababu madaktari hawapo. Lakini pia tukijaribu kudadisi maafisa wa KMPDU Tueleza ni yapi ambayo wananuia kupata iwapo mkataba wao wa mwaka 2013 utatiliwa maanani. Wanasema kwamba iwapo watapata nyongeza hiyo ni kwamba huduma za afya zitaboreshwa, na pia pili, serikali itakuwa na uwezo wa kuajiri madaktari wengi zaidi, ikikumbuka kwamba nchi hii ina ukosefu mkubwa wa madaktari, na ndiposa kufikia sasa wengi wao wako kwenye mgomo na bado hawajaachishwa kazi. Kwako Mary.
Mark, pengine utukumbushe tu ni maafikiano ama majadiliano hayo yamefikia kiwango kipi na serikali imeweka nini kwenye meza ambacho pengine madaktari wanaona kwamba hakitoshi na wanataka vipi?
Tukifuatilia majadiliano ambayo yamekuwa yakifanyika kwa jumla ya karibu wiki 6 ambazo zimepita, kwamba kufikia wiki iliyopita tuliarifiwa kwamba serikali ilikuwa imeweka mezani nyongeza ya asilimia 40 ya marupurupu na marupurupu mengine, lakini bado haikuwa imewapa ile nyongeza walikuwa wanataka ya asilimia 300 kulingana na mkataba wa mwaka 2013. Na wamekuwa wakishikilia tangu mgomo huu uanze, wamekuwa wakishikilia kwamba wanataka ule mkataba ama CBA wa mwaka 2013 utiliwe maanani, lakini serikali imekuwa ikisisitiza kwamba fedha ambazo wanaitisha ni nyingi sana. Na leo Daktari Oluga Ouma amekuwa akisisitiza kwamba nyongeza yao iwapo watapewa, kumbuka kwamba madaktari si wengi sana, ni kadri tukikadiria ni kama 5,000 hivi, nyongeza yao iwapo watapewa itagharimu serikali takriban bilioni 8. Lakini amesema kwamba hapo jana huduma kwa walimu TSC imekubali kuwapa walimu tukikadiria kitu kama bilioni 54. Wanasema kwamba serikali ikizidi kushikilia kwamba haiwezi kuwapa madaktari bilioni 8, nyongeza ya bilioni 8, mbona inawapa walimu bilioni 54? Wamesema kwamba hali hii inaashiria huenda kuna sera ya serikali ambayo huchukulia wafanyikazi fulani kwa hadhi ya juu kuliko wengine. Na tukizidi kutizama jinsi mazungumzo haya yanaendelea, ni kwamba kumekuwepo na mkono wa mahakama, mkono mzito wa mahakama. Na sasa ifikapo hapo Alhamisi, au madaktari wote ambao ama viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU ambao wamekuwa wakiongoza mgomo huu walikuwa wameambiwa na mahakama kwamba wameamriwa kwamba ifikapo Alhamisi, iwapo mgomo haujakomeshwa, basi wataelekea gerezani kwa mwezi mmoja. Na sasa iwapo kuanzia kesho hadi Jumatano, iwapo mazungumzo yatakuwa hayajasonga mbele, basi itawabidi madaktari hawa waelekee gerezani kwa mwezi mmoja. Mary.
Na pengine tukimalizia, Mark, hali iko vipi katika hospitali? Wananchi wanasema nini?
Naam, tumekuwa tukizungumza kama siku mbili tatu zilizopita, tulikuwa tukizungumza na wahudumu wa kliniki ama clinical officers. Walikuwa wakifanya mikutano na Council of Governors ama kwa Kiswahili tunaweza sema baraza la magavana. Wamekuwa wakifanya mashauriano kwa sababu kumbuka, hao pia walirejea kazini wakiwa na masharti yao, wakisema kwamba wameipa serikali siku fulani kwamba watarejea kazini, lakini wanataka pia mishahara yao iainishwe. Na sasa, kufikia sasa hali ambayo ipo kwenye hospitali ni kwamba hospitali hazina madaktari kama tuseme madaktari matabibu wale wanaweza kufanya upasuaji mkuu. Wale madaktari wanapatikana hospitalini ni wale wahudumu wa kliniki ama clinical officers pamoja na wauguzi ama nurses. Na shughuli ambazo zinaendelea huko ni kwamba ni matibabu ya msingi ama huduma za afya za msingi ama primary health care, lakini ikifika wakati ambapo mgonjwa anahitaji kuhudumiwa kwa kiasi cha juu ama kufanyiwa upasuaji, basi changamoto zinakuwa hapo. Lakini matatizo haya yanaonekana sana kwenye miji mikuu ambayo wengi wa madaktari ama matabibu ambao wanaweza kufanya upasuaji wapo, lakini maeneo ya mashinani ambapo mara nyingi ni wahudumu wa afya ama clinical officers pamoja na wauguzi ambao huwapa wananchi huduma, mambo yanaendelea kama kawaida, ingawa changamoto za huko ni zile zile ambapo madaktari ni wachache, wauguzi ni wachache, changamoto zao zinaendelea. Lakini mijini, kwenye miji mikuu ambapo huduma za madaktari wa kufanya upasuaji huhitajika sana, mara nyingi ama kufikia sasa bado kuna changamoto kuu. Mary.
Na asante sana Mark Namaswa.
Na mtazamaji, na michezoni, timu ya Young Brothers iliwatitiga Indomitable Lions mabao 5-1 katika mechi ya dimba la Governors Cup iliyochezwa jana uwanjani Pumwani. Mshambuliaji William Kimathi alifunga mabao matatu kwa mpigo, huku Thomas Mbuthia na Larry Matara wakifunga moja kila mmoja, wakiwahakikishia Young Brothers ushindi huo muhimu na kuwapa matumaini ya kusonga mbele katika michuano hiyo ambayo inaandaliwa kwa mara ya kwanza. Katika mechi zingine, One Stone FC waliwalaza ProTouch mabao 3 mtungi, nao Gatina United wakawatitiga Kakamega United mabao 2 bila jibu. Na mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi mtazamaji ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo Weekend, na hii leo mwendo wa saa 1:30 hapa kwenye KTN News sehemu ya nususi ya jinsia. Mtazamaji, tunazungumzia usafi nyumbani. Usafi umechangia ndoa nyingi kuvunjika mtazamaji. Watu ambao si wasafi kidogo unaleta purukushani nyumbani. Bikithimbo na Babu wa Kasiaka watakuwa hapa kuweza kulizungumzia swala hilo. Mimi ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Kwa heri kwa sasa.